Inakuwa bila kumwagilia, naamini inakuwa tu kwa nguvu ya mbolea na kwa jitihada za Mwenyezi Mungu, lakini kiafya niko poa na Mungu ananisaidia, naendelea kuwa salama ili kuendeleza gurudumu vile inavyostahili.
Kwa siku moja Madebe anatumia muda gani kusoma vitabu?
Kwa siku mimi natumiaga takriban kama masaa 4, kwa sababu inapofika saa 3 mpaka saa 7 ndo nakuwa nalala kwa sababu ya kusoma soma na kupitia pitia vitu. Kwa kutoka hapa saa 3 mpaka saa 7 napitia vitu vingi sana, kwa sababu sasa hivi dunia inakwenda kidigito zaidi. Yeah.
Back the day tulikuwa tunaona filamu za kibongo, lazima tuone majumba makali, mwanamke kavaa umini fulani hivi, magari mazuri, lakini Madebe amekuja kwa njia tofauti sana. Tuna shamba lakini kuna maadili makubwa sana. Kwa nini ulitizama engo hii katika jamii yetu?
Mimi kwanza naamini sana katika Tanzania, yani naamini sana Tanzania. Kwa hiyo na nilipojitafakari kajigundua kwamba mimi ni msanii wa Tanzania. Kwa hiyo umaarufu kwanza unaanzia nyumbani, na ili watu wapate kukuinua inatakiwa utengeneze mazingira mazuri nyumbani. Wenzangu walitangulia, walikopo ni kama mabalozi wa utamaduni wa watu. Mimi nikaenda kuvaa utamaduni na lugha adhimu kindakindaki, kwa sababu kikubwa tulikopo tunakosa ni lugha ya Kiswahili katika filamu. Tulikopo na watu ambao jukumu lao lilikuwa ni kutafasiri. Yaani mtu anatafasiri katika engo ya kuigiza. Ndio maana unaweza kukuta mtu anasema okay sawa. Okay ndio ile ile sawa. Ila sasa kwa sababu ili kuna joo amelivaa ndani yake, ukiachilia mbali yeye ndo anasema okay sawa. Au utamsikia mtu anasema tukutane mtaa Magomeni Street. Mtaa Magomeni Street. Kwa hiyo hii ilikuwa imejaa sana katika filamu za Kitanzania kwa sababu wanaishi katika mawazo. Ndio mimi nikaona sasa tuchakate filamu za Kiswahili, ingawa Kiswahili kinaonekana kama ni lugha ya kipuuzi, yani watu wanaona, yani ukiwa Mswahili sana unaonekana kama ni tusi, eh? Unajua Uswahili, yani huyu Mswahili huyu unajua ameletea katika tusi, lakini huyu ana mambo ya kizungu bwana. Kwa hiyo unaona ni namna gani wengi walikopo ni mawakala wa utamaduni wa watu. Sasa mimi nikaona bora nitengeneze sinema ambazo zinazotukanika katika hii taifa.
Before unatoa hizo filamu zako, mashabiki wako wengi walikuwa ni watu wazima fulani. Vijana walikuwa wanaona kama Madebe anatuzingua hivi, lakini kadri siku inavyozidi kwenda umewateka watu sana, baadhi ya series zako kama Matusi na nyingi tofauti tofauti. Unaona jamii sasa ishakuwa na kumhitaji Madebe zaidi.
Kwa sasa hivi naona nahitajika sana, na ndio maana nimechelewa kidogo kutengeneza filamu sasa hivi. Najipanga, unajua mambo mazuri hayahitaji haraka. Yaani ni bora kutoa moja ambayo ina mantiki kitaifa kuliko kutoa 100 ambazo hazina mantiki yoyote katika hili taifa. Na hii kusema kwamba mwanzo nilikuwa nadili na wazee kwa sababu nilikuwa naamini kwamba watu wakubwa ndio wanakaa na watoto zao na vijana zao kuwafundisha busara na hekima jinsi zinavyoendelea. Kwa hiyo nikadili kwanza na baba zao. Baada ya kuona hiki kizazi kimeondoka, ndo nikatengeneza filamu ambazo zinagusa moja kwa moja kuhusiana na wao, ili na wao wawe mashabiki zangu. Kwa sababu ilivyo ni kwamba ikitokea siku samaki akaachwa na maji, basi hatuweza kurudi mpaka maji yamfuate.
Sawa. Kipindi inatoka Nabii Mswahili season 1, watu wengi walishtuka. Baada ya kuisha wakahofu kama Madebe uliotea hivi hivi, wakawa wanasubiri jiwe jingine, lakini kadri ulivyokuja umekuwa na mawe mengi sana. Natafahamu ugumu ulikuwaje kutoa filamu kali kumzidi Nabii Mswahili?
Ugumu ni kwamba unajua hizi filamu zote ukizitazama, mimi nachakata, naandika, natengeneza semi, yani natumia muda mwingi sana kutengeneza filamu. Vile vile natafuta watu, tunabishana, lakini tunabishana katika maeneo ya Kiswahili zaidi. Umenielewa sijui, yani Kitanzania zaidi. Kwa hiyo nilivyotengeneza Nabii Mswahili, Nabii Mswahili chimbuko lake lilikuwa inaitwa Kasumba. Lakini ilivyoonekana kuna hoja nyingi zinasumbua serikali, yani tukaanza kukubishana bishana, ikaonekana kama kuna changamoto kidogo katika ule mwandazimu jinsi anavyofasiri yani vitu. Yani kwa mfano mtu anasema tafasiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Sasa hii kidogo walimu wengi wako katika ngazi ya kiserikali wanaanza kutafasiri tofauti, unaanza kuingia katika wakati mgumu. Ndio nikaileta Nabii Mswahili. Baada ya hapo nikatengeneza filamu nyingine ambazo nitagusa kila maeneo. Na hata sasa hivi nimesimama, mimi napenda sana kuunda vijana waweze kufanya kazi iliyo bora. Yaani naunda wasanii wapi. Kwa hiyo mchakato huu ulihitaji muda, na mpaka sasa hivi nafikiria kufanya back to back ili kutoa, lakini muda unanikataza. Ila kutoka katika Nabii Mswahili kutengeneza filamu nzuri zaidi ni mafikirio, kwa sababu unakiangalia ulichokifanya alafu unafanya usichokiona.
Sawa.
Wewe ni msanii wa kwanza kama sikosei uliweka filamu yako kwenye mitandao ya kijamii kwa maana YouTube channel, na ilikuwa na watu wengi sana. Watu walishtuka wana kama Madebe anaingilia mambo ya bongo flavor hayo, si sio ya kwetu sisi. Lakini leo tumeona sasa hadi wao ambao walikuwa wanasema mambo ya bongo flavor wanafanya hivyo kuweka movie kwenye filamu kwenye YouTube. Kwako ilikulipa kiasi gani na ulipata changamoto gani kuhakikisha kwamba mzigo unakuwa katika YouTube, mtu yote muda wote muda anaweza kukaa na akautizama?
Kuhama ni hatua. Kuhama ni hatua, na kama nilivyosema awali, mimi ni mtu ambaye ninafanya sana utafiti kabla ya kufanya action. Kwa hiyo nilifanya utafiti nikagundua kizazi hiki kinatazama sana, inafika taarifa ifike katika simu. Unajua video na simu ndio vitu vimetake headline katika hii Tanzania na inawezekana East Africa. Kwa sababu video, kila hatua unakutana na video. Ukitoka nyumbani kuna video, ukipanda gari video, ukienda bar video, ukiingia loji video, yani ni video. Na watu sasa kwa kurahisisha wakatengeneza simu. Kwa hiyo mimi nikaona pia ni platform nyingine ya kujiingizia kipato, na vile vile nikawa najiuliza, mbona msanii wa mziki, mziki ndio huo huo unauona katika platform tofauti tofauti na kila platform inaingiza fedha. Kwa nini mimi ning'ang'ania katika platform moja? Kitu hiki hiki nisipeleke katika platform tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana ukaona najaribu jaribu sehemu nyingi ili kutanua wigo sasa na wengine nao wafuate mkumbo. Mwanzo ilikuwa changamoto kwa sababu inawezekana mimi ndo msanii pekee ambaye niliweka filamu ikafika trending namba 1. Yaani ndo msanii pekee wa filamu niliyeweka filamu Afrika wa trending namba 1. Ni kitu ambacho kilistua watu wa mziki, nikakutana nao, watu wa media wengi wakaanza kuhoji unafanyaje fanyaje, kwa sababu nilijigundua nina wadau pia huku wanahitaji mtu anavyosema unamjua Madebe, simjui, wamtafute sasa, wawaoneshe kwamba huyu ndo Madebe Lidai, bwana Nabii Mswahili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni michakato ya hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana sasa hivi napambana nisipige tena hatua, badala yake nipige msamba.
Sawa, tumeona unawasaidia wasanii wengi sana. Tunataka tufahamu issue ya mikataba, sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la mikataba. Kuna baadhi ya wasanii wanalipishwa milioni 500, milioni 600. Wanahisi kama wameonewa vile kulipa hizo fedha, wakisahau kwamba nyuma walisaini mikataba ya kufanya kazi na kampuni. Kwako Madebe, wasanii wako mnaishia vipi? Unawasaidia ama kuna mikataba ambayo ukitoka lazima unilipe?
Mikataba, unajua mikataba ni makubaliano na kazi mbaya ukiwa nayo. Unajua wasanii hawa kwa mfano kama hawa ambao hawajatoka wanahitaji kupiga hatua, wana mbinu nyingi sana za kutaka waingie katika industry. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mkataba ambao unakufavor, na kuna watu wengine wanaweza kutengeneza mkataba ambao utamfanya yeye sijui nisemeje, yani umtangaze. Kwa hiyo mikataba, tunafanya mikataba. Mikataba ni maliziano kwamba utafanya hivi kwa sababu hizi hizi, inawezekana bwana, inawezekana. Ni maliziano. Kwa hiyo tunafanya mikataba na bado haitoshi. Lengo kuu ni mtu auze sanaa yake. Unajua sisi tumetoka mbali sana tangu enzi za shirikisho. Tumefanya sanaa hii tangu mwaka 2002. Kwa hiyo tunajua zamani kwanza kukuwa na masuala ya fedha. Haya masuala ya fedha yamekuja katika kipindi cha digital. Manake kila kitu ni biashara, kila kitu ni content. Ndio maana hata ndani sasa hivi wengi wanajadili kuhusiana na media, kwa sababu media inafika hatua inakuagiza tu mtu njoo, haujui unapata wapi nauli. Media yani ni namna gani watu waliona kwamba media sasa zimeona tayari wao ndo top kuliko wasanii. Ndio maana mimi nakachanika, unaniita Mbezi, njoo bwana na interview kesho, afu naishia hapo. Alafu nisipokuja inakuwa habari hiyo, hujaniuliza nauli napata wapi, hujaniuliza nikija hapo na waste time kutoka asubuhi, unasema mimi nakutangaza. Inawezekana sasa mimi sijatoka kwa media yako, nimetoka kwa jitihada zangu binafsi. Ndio maana nasema hata hizi social media zimekuja kutibia haya mambo.